Eh.
Vipi?
Vipi vipi kivipi? Nani wewe?
Ina maana wewe namba yangu hauna?
Tatizo sio namba, tatizo ujanja ujanja sasa hivi mimi sitaki. Nani?
Mi Stani bwana.
Stani yupi?
Stani Bakora.
Bakola. Bakola ipi?
Hebu acha utani, kuwa serious basi.
Usiliazi upi vinatakiwa niwe makini sasa hivi.
Da, hebu nisikilize basi. Nimesikia Morogoro kuna viwanja vinauzwa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kiwanja hata kimoja tu.
Mama, mama, yani masuala ya viwanja sasa hivi futa, sitaki mazoea hayo mimi.
Sasa hutaki sinanunua mimi?
Nishachoka kutapeliwa, mimi sitaki.
Sasa unatapeliwa vipi wakati kiwanja nanunua mimi?
Bana, kwani manispaa wewe upajui baba?
Ina maana wewe unijui mimi nani?
Nani wewe?
Hebu kuwa serious basi, ongea na huyu mwanao ili uamini.
Fanya wajanja, mpe.
Baba.
Baba. Baba nani babako wewe? Mnabadilisha sauti hapa. Mimi sio boya.
Halo.
Yes, niambie.
Komando wako.
Komando?
Mzee wa shobo hapa.
Mzee wa shobo shobo nani?
Mzee wa shobo.
Sijakujua ni shobo gani?
Mkude Simba.
Kude, hivi unataka roho yangu lakini wewe?
Kwa nini?
Hivi wewe kwanza una umri gani?
Mimi?
Yes.
28 years.
Yaani kumbe ni mtu mzima hivyo. Hivi kwa umri uliokuwa nao umebahatika kuoa kweli?
Bahati mbaya bwana, tulivurugana, kanivuruga na mimi nimemvuruga, tumeachana.
Na kwa jinsi ninavyokujua wewe, wewe ndio utakuwa kivuruge, lazima tu.
Sio kweli, yeye ndo kivuruge, kanivuruga mimi.
Aya, alifanyaje?
Story ndefu.
Story ndefu vipi, alifanyaje?
Aliniaga mimi, anaenda kwa shoga yake.
Yes.
Anaenda kulala huko huko.
Ehe.
Muongo.
Uongo wake nini sasa?
Shoga yake huyo alosema anaenda kulala kwake.
Yes.
Mimi nilikesha naye usiku mzima, tulikuwa guest.
Nini?
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Wewe Stani?
Ah.
Haya mwanaume usokuwa na kifua sasa na ili kalitangaze.
Lipi?
Nimepigiwa simu na watu wa usalama wameniambia nafaa sijui kwa karibu na mama ili tufanye kazi.
Watu wa usalama?
FBI.
Yaani wewe ufanye kazi gani?
Yaani mama watu wake wa usalama kasema mtafuteni huyu anafaa, kwa hiyo wamenipigia.
Aha, kwa hiyo ndio mwisho wake ikoaje?
Fomu sasa wanataka fomu kwenye niwatumie 100,000 ili wanisajili kwenye na internet yao sijui website.
Yaani wewe ndio wanataka wakupe kazi, alafu wewe tena utoe 100,000. Kweli ina make sense?
Stani wanasili, yaani kuna vitu wamenielezea wewe kwenye nchi hujui vitu Stani. Hebu ngoja nitumie afu nitakupigia.
Kwa hiyo ndio wanataka kutuma hiyo hela.
Eh.
Namba walikupigia namba gani?
Namba yao.
Yaani mwisho ngapi?
Si namba za usalama wewe utazijulia wapi Stani?
Wewe nitajie.
80 64 49 mwisho huko.
Asa hiyo si namba mpya ya BWAKILA?
Eh?
Hiyo si namba mpya ya BWAKILA?
BWAKILA?
Ah.
Mtoto mimi nitakuja kumuua siku Stani. Upo naye hapo?
BWAKILA sikatoka hapa sasa hivi.
Mwambie alo. Haya.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Kila.
Anko.
Umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli?
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya BWAKILA, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona. Utasikia pale angepiga shuti. Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Nifeli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo. Naipongeza sana serikali.
Unaipongeza nini sasa hapo?
Ya, kuuza mchele 1400, alafu unga 2500. Alo, natoa pongezi sana.
Sasa pongezi ya nini unaitoa wewe?
Wakati unga umepanda mpaka shilingi 2400, sehemu nyingine mpaka 2500, alafu bado unang'ang'ania kutoa pongezi kweli?
Hakuna kitu kilichokuwa kinaniuma kama tukifika usiku tunakula ugali mjomba, nilikuwa naumia.
BWAKILA bwana, hasa wewe taka ule nini?
Sasa hivi ubwabwa tu kila siku ubwabwa nyama. Halo, nawapongeza, yani wapandishe wauze hata kilo 100,000.
90.